Jina naitwa Michael Agustino aka Brother Michi, ni founder na CEO wa Chafuzone Music. Chafuzone Music ni nyumba ya vipaji, ni sehemu ya talent na ni sehemu ambayo kuna timu kubwa ya watu wanaofanya kazi kwa lengo Chafuzone iweze kufika na iweze kusapoti vijana mkoani kwetu na Tanzania kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Ahmadi Ali Hija, jina la kazi natumia kama King la Ndogo, lakini hapa nimesimama kama meneja wa Brave Kiddy. Japokuwa ndani ya lebo ya Chafuzone Music kuna uongozi, lakini peke yangu mimi nimesimama kama meneja wa msanii Brave Kiddy.
Pia kuna meneja wetu, huyu ni meneja wa Chafuzone anaitwa Enoch Foli. Huyu ndio mtu ambaye anashughulika na vipaji vyote na talenti zote zinazoonekana katika record label yetu.
Kwanza mimi kwa jina naitwa Enoch Christopher, ina jina la kiserikali, lakini kwa jina la sanaa nafahamika kama Enoch Forili, na nafasi yangu kwenye Chafuzone mimi ndio manager ya record label ya Chafuzone Music.
Mpaka sasa tuna wasanii wanne, tulikuwa watatu na huyu aliongezeka leo kwenye familia yetu, anaenda kukamilisha listi ya wasanii wanne ambao wanatokea record label ya Chafuzone Music.
Okay. Kwa majina naitwa Simon Jackson na ni msanii wa kizazi kipya, wa muziki wa kizazi kipya.
Msanii huyu alipata nafasi ya kukutana na Enoch na wakaweza kuzungumza huko walikokutana, kwa sababu walikutana kwenye sehemu ambazo kijana alikuwa anaonyesha uwezo wake na Enoch akavutiwa naye. Hapo ndipo stori za yeye zikaanzia.
Nakumbuka kulikuwa kuna beach party ya Transcargo Kalema. Yeah. Nilipata mwaliko pale kama rafiki wa yule jamaa pale. Nikafika pale, performance ikaanza, akaperform, alikuwepo kina Dad Patron, kuna Ninja. Baadaye na mimi nilipata nafasi pale. Niliperform, kuna brother mmoja anaitwa Enoch, yeah, Enoch Foy. Baadaye aliniita pembeni akanielezea kuhusu watu ambao wako nyuma yangu na nani ananishika mkono. Mimi nikamuelezea kiuhalisia, niko peke yangu, najitafuta kivyangu. Baada ya hapo aliniachia namba yake, mimi nikasema nitamtafuta. Kaa siku kadhaa nikamcheki, nikamwambia brother, moja mbili tatu, akaniambia hebu nitumie kazi zako, sikiliza kwa makini.
Niliperform pale, mimi nilipenda. Unajua mimi ni mtu ambaye napenda sana talent hasa za vijana wadogo. Kwa hiyo nilivyomuona nikaona kabisa huyu ni mtu ambaye atafit kwenye mfumo wa Chafuzone kulingana na aina ya muziki ambao anafanya na matakwa ya mashabiki wetu wa Chafuzone, tukaona rahisi, na mimi pia nikaona kwamba inafaa ni wakati mzuri wa mimi kuweza kumleta katika lebo. Kitu ambacho kilinivutia zaidi binafsi kabla ya kuleta katika uongozi mwingine, namna ambayo kijana alikuwa na heshima, na baada ya yeye kuniulizia kwa watu kwamba Enoch Forili ni nani, watu wakamweleza kwamba Enoch Forili ni meneja ambaye anasimamia rekodi lebo ya Chafuzone. Kwa hiyo alikuwa na shauku sana ya kukutana na mimi, alikuwa ananipigia simu sana. Yaani huwezi amini, nilikuwa sometimes nakaa nakuta message zake hata 8, 9 ananipigia. Kwa kwanza nikaona kwamba ni mtu ambaye ana shauku, ni mtu ambaye anahitaji hasa msaada wangu.
Kwa kumtumia nyimbo hapo alisikiliza, ilikuwa WhatsApp, alituma comment ya fire ile moja.
Baada ya kuzungumza Enoch na msanii, ndipo taarifa iliponifikia mimi kwamba kuna kipaji ambacho tunatakiwa tufanye nacho kazi. So mimi nilikuwa kwenye harakati zangu, ili nilazimu kuendelea na harakati mpaka pale muda ambapo utakuwa free ili niweze kulifanyia kazi ile jambo. Baada ya mimi kupata time, niliweza kukutana na Enoch na alinipa mipango na mikakati juu ya huyo msanii na uwezo wake na talenti yake. Ndipo sasa mimi nilibidi nisikilize kazi zake, na baada ya kusikiliza kazi zake nilipata mshtuko, kwa sababu mimi ni mpenzi wa muziki mzuri na hizi kazi nilizozisikiliza nilivutiwa nazo, kwani zilikuwa zina kila sababu ya kupendwa.
I'm sorry kama nitakuwa na kupotezea muda. I'm very sorry kama nitakuwa na kuchelewesha, ila nataka kukuelezea hisia namna gani najisikia.
Kwa hiyo baada ya kuzisikiliza kazi zake ilibidi nimrudie Enoch na kuweza kumuuliza taarifa za ndani kuhusiana na msanii, kuhusu elimu, makazi na mazingira yake kwa ujumla. So tulimfuatilia na tukagundua ana kila sababu ya kufanya kazi na sisi, kwa sababu tayari alikuwa yuko na nidhamu, alikuwa yuko na kipaji.
Kwa hiyo ilimfanya moja kwa moja aweze kuwa na vigezo vya kuwa Chafuzone.
Nidhamu katika sanaa yoyote na katika shughuli yote kibinadamu, nidhamu ndio kila kitu. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho kimetufanya sisi kumchukua Brave Kiddy na kumweka ndani ya lebo, nidhamu yake ni kubwa na nidhamu, ni msikivu na ambacho anaelekezwa na kufanya kwa wakati.
Ndio kuna siku akaniambia hivi, kuna mtu hapa nishakuunganisha naye, shampa namba, ni CEO wa Chafuzone atakutafuta.
Nilipopata hiyo taarifa nikaona na kila sababu ya mimi mwenyewe kuchukua simu yangu na kumtafuta msanii ili niweze kuzungumza naye na kujua tunafanya vipi namna ya kusaini mikataba na aweze kujua sheria na taratibu.
Utamalizia. Nikikuona spidi moyo unanitonyota, stop na furaha haijakamilika. Sijua bina ambako nimepata sifa kwanza zeni, naomba unipe,
Ndio tukachukua mkataba, basi akaupitia, akausoma, akaridhika nao. Hapo ndipo tukasaini mkataba na msanii huyu ambaye tunamtambulisha leo, Brave Kiddy.
ila nataka kukuelezea hisia namna gani najisikia kwako breaking ushafunga kitanzi shingoni utamalizia. Nikikuona spidi moyo unanitonyota, stop na furaha haijakamilika. Sijua bina ambako nimepata sifa kwanza zeni, naomba unipe dakika moja ya kujielezea, dakika moja ya kujitetea. Naona kila sababu za kupendwa, mvumilivu pia mstaarabu, hauna papara, wache waimbe zao tarabu, wakichoka tarara, biriva kuna mkamilifu, ni mwanadamu unakosea, ila nataka kukuelezea hisia namna gani najisikia kwako breaking ushafunga kitanzi shingoni utamalizia. Nipe dakika moja ya kujielezea, dakika moja ya kujitetea. I do this for you, I pray for on this one, oh na na na, oh. Ndwa mvumilivu pia mstaarabu, hauna papara, wache waimbe zao tarabu, wakichoka tarara, biriva kuna mkamilifu, ni mwanadamu unakosea, ila nataka kukuelezea hisia namna gani najisikia kwako breaking ushafunga kitanzi shingoni utamalizia. Nipe dakika moja ya kujielezea, dakika moja ya kujitetea.
Tunafanya ni kitu ambacho kilikuwa kina miss kwa sababu watu wengi na wadau walitamani kutuona tunaleta vipaji vya aina tofauti tofauti, na ndivyo tumezoeleka, kwani ni watu ambao tunamiliki wasanii wenye vipaji tofauti tofauti. Kwa hiyo aina ya tofauti ya muziki wake ulikuwa kwetu una miss. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho pia kiliweza kukiona, na sio aina tu, bali uwezo wake. Unajua yuko na talent nzuri, yuko na uwezo mkubwa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tuliona vina miss kuweza kuongeza talent nyingine kwenye crew yetu, japo kwamba kuna wasanii wengi sana wanafanya mziki kwa aina ya kwake, tunakutana nao na wengine wapo, ila ni changamoto na taratibu ambazo zinasababisha mpaka sasa wengine hawajatoka. Haimaanishi hawana kipaji au hawana nidhamu, hapana, ila kila kitu kiko na taratibu zake.
Safari ya muziki nimeanza nikiwa mdogo sana, niko primary kama darasa la tatu hivi, kwenye pita pita na masela nini shuleni, nikawa nasogea kidogo, japokuwa kwa kujikongoja hivyo hivyo. Nafika la saba vitu nikawa fresh kidogo. Form 1 ndio nikaingia studio kurekodi wimbo wangu wa kwanza.
Brave Kiddy tumekuwa naye kwenye issue ya studio mara ya kwanza kabisa, kabla ya kuja hata kwenye uongozi kwa chini kuangalia kumchukua, nilikutana studio kwa mara ya kwanza, alikuwa rekodi wimbo wake.
Na pale pia ilikuwa ndo mwanzo wa mimi na yeye kufahamiana, lakini pia ni wakati napewa majukumu ya kumsimamia nilikuwa sifahamu kwamba naenda kumsimamia mtu ambaye namfahamu tayari. Kwa hiyo ilikuwa ni surprise kwangu mimi.
Kuhusu lebo kwangu mimi kuwepo tu pale ni faraja, japokuwa najua ambacho kitu ambacho kimefanya naye pale ni nini. Tuseme tu ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Maana yake mimi mwenyewe sikuwahi kutegemea kama ndio kupata lebo nitapata hata kunishika mkono. Maana mimi nilijua kazi yangu ni hivyo hivyo peke yangu. Yaani nilikuwa nasubiri tu kudra za Mwenyezi Mungu itakuwaje. Lakini Mungu sasa subhani vitu kutoka kidogo kidogo kupata vishow vya chini chini vifanya watu wakaniona.
Kwako breaking ushafunga kitanzi shingoni utamalizia. Nipe dakika moja ya kujielezea, dakika moja ya kujitetea.
Neno naloweza tu kumwambia karibu sana Chafuzone Music, kuanzia sasa, kuanzia leo ni familia yetu, ni timu yetu. Jambo lolote linalohusiana na muziki wake sisi tuko tayari kukifanya. Pia nidhamu aliyotuonyesha sisi kwetu ikatuvutia mpaka kufanya naye kazi, tunaomba nidhamu hiyo hiyo aendelee kuiongeza na kuionyesha katika jamii na kwa watu wengine, ili waweze kuiona na waweze kumpa sapoti. So yuko na uwezo mkubwa, yuko na nidhamu kubwa sana. Kama sisi tumeweza kuvutiwa naye na tumeweza kufanya naye kazi, na imani wa Tanzania na duniani kote watavutiwa na uwezo na kipaji alichonacho msanii. Vitu vingi vya muhimu nimemwelekeza na tumefundishana na tutaendelea kuelekezana na kufundishana. Kikubwa ni hicho nachoweza tu kumwambia, nidhamu yake ndio kitu cha muhimu.
I'm sorry kama nitakuwa na kupotezea muda.
Kipaji amepewa na Mungu, nidhamu ameikuta duniani, anaweza kuikuza au kuiharibu.
I'm very sorry kama nitakuwa nakuchelewesha.
Kwa hiyo sisi tunamwomba akuze nidhamu yake, kwani mafanikio yako hapo.
Leo nataka kukuelezea hisia namna gani najisikia. Kwako breaking ushafunga kitanzi shingoni utamalizia. Nikikuona
Kitu kimoja ambacho ningependa kumpa ushauri, kwanza anatakiwa ajue safari ya muziki ni safari kubwa sana, na si safari ya muziki, hata ni safari ya maisha ya kawaida. Nidhamu ndio kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nidhamu hii ambayo yeye ametuonyeshea na ikafanya sisi kumwamini kwamba ni mtu ambaye atakuja kutufanyia mageuzi makubwa ya sanaa, heshima hii iende moja kwa moja kwa washabiki, iende moja kwa moja kwenye kari yake ya muziki, kwa sababu hii ndio itakuwa ukombozi wake na safari kubwa ya maisha yake. Kama ni kweli plani yake ni kuwa mkubwa, plani yake ni kuwa msanii mkubwa ndani ya mkoa na nje ya mkoa. Kwa kitu cha kumshauri sana ni heshima, na hii iwe mwendelezo kwenye maisha yake.
Mashabiki wa Chafuzone Music hawana baya, ni watu wenye upendo. Kwa kumbukumbu zangu zinaniambia msanii wa mwisho kusaini alikuwa ni Chris Mbabi. Ukipiga hesabu mpaka saizi ni miaka 3. Tunajua, wanajua shughuli yetu tunavyomleta msanii, wanajua shughuli yetu kwenye kuifanya kazi. Kwa hiyo niwaombe, hichi ni kipaji kipya na msanii mpya kabisa ambaye tunamleta kwenu, waweze kumpokea kwa mikono miwili kama walivyompokea Lonaina, walivyompokea Chris Mbabi, walivyompokea Blada Michi na walivyopokea wasanii wengine. Tunawaomba waweze kumpa sapoti, kwani talent anayo, nidhamu anayo, anachokihitaji ni sapoti ya wadau na wapenzi wa muziki mzuri.
Support, kazi nzuri zinakuja, atafurahia, ataenjoy muziki mzuri kutoka nyumbani hapa hapa.
Asante sana.